Kufikia jioni. Wane hao walikuwa miongoni mwa wanaume sita waliovuka mto huu kupitia mashua waliotumia pasi na idhini ya mwenyewe. Walipofika ng'ambo wakabugia pombe aina ya chang'aa, lakini ajali iliwapata walipokuwa wakirejea nyumbani baada ya mashua hiyo kupinduka.
Mwenye mkofa sasa hii ni ndugu yangu, ananifuata mara ya tatu. Jana tulikuwa na yeye mchana kidogo, tukaongea na yeye, alikuwa anakuja nyumbani, mimi ni mnoa shamba Kadongo. Sasa tulikuwa Kadongo, akakuja. Sasa usiku ndio nilisikia huyu ndugu yangu sijui alicross kwenda Nyakach. Sasa kurudi ndio akapata shida.
Kiongozi wa CORD Raila Odinga alifika hapa baada ya alasiri akiwa kwenye ziara ya kuwarai watu kuchukua kura, na hapo hapo akatoa shilingi 100,000 kwa jamii za wahasiriwa.
I condole with the families, those who are bereaved. This is one of the unfortunate incidences taking place in our border between us and Nyakach, which is Homa Bay County and Kisumu County.
I had promised that I will get a boat here, and in the next 1 or 2 weeks, I will be able to get a boat in this place.
Maji ya mto Sondu Miriu yamesalia kuwa mengi licha ya kwamba baadhi ya mito katika eneo hili imekauka kutokana na ukame mrefu. Lakini iwapo unataka kuvuka kutoka upande mmoja hadi mwingine, ni sharti utumie mashua. Rashid Ronald, KTN News, Abuoye katika kaunti ya Homa Bay.
Na katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi nchini KOTU Bwana Francis Atwoli amewalaumu madaktari kwa kukataa kulegeza kamba kuhusiana na mgomo wa madaktari ambao unaendelea. Atwoli alisema kwamba tatizo lililopo linatokana na mzozo uliopo kati ya waziri wa afya na katibu katika wizara hiyo. Aidha, alisema kwamba madaktari wakuu vile vile wanapendelea mgomo huo uendelee kwani una manufaa makubwa kwa biashara yao binafsi.
Jana juzi nilikaa mpaka usiku saa 6 ya usiku na madaktari kwa ofisi yangu, nikamwambia muende msign a return to work formula ili tuendelee kujadiliana CBA kama mko kazini. Watu wanakufa, hiyo hawataki kusikia. Na nikawaambia kama iko dispute mniwachie, I will go to court and ask the judge to give us an order to compel the government to sit with you on the table while your colleagues are working. They don't want to hear that. Now that is not how we conduct industrial relations business. That is contrary. Huwezi kusema lazima nipate hii. Sisi huwa tunapoteza ingine. Senior doctors, hata kijana yangu ni mmoja, Professor Lukoye Atwoli, sa senior doctor. Hawa pia wana misadvise hawa vijana ambao wako kwa mgomo madaktari, na wale ambao wako na private clinics, mnasikia? Pia hawataki hii mgomo ya madaktari ikwi, kwa ajili sasa watu wengi wanaenda kutafuta dawa huu.
Kupumua pumzi ni jambo la kawaida kwa wengi, lakini dada mmoja katika eneo la Nyeri anahangaika kupumua bila mashine ambayo humbebea gesi ya oxygen. Jacinta Muthoni aliye na umri wa miaka 38 hutegemea kidude hicho kila sekunde. Tatizo ni kwamba hana mashine yake na anayotumia ni ya kuwazima. Mwanahabari wetu Carol Nderi anatueleza masaibu ya Muthoni huku mgomo wa madaktari ukiendelea.
Watu wanapopumua kuna wale wanaotafuta pumzi hizo kwa bidii, lakini hapa katika kijiji cha Gikororo, Mathira, Nyeri, Jacinta Muthoni anahangaika sana kupata tu oksijeni anayohitaji kuendelea kuishi. Mgomo wa madaktari umempa dhiki zaidi.
Madaktari wakasema inaonekana nitakuwa na oxygen throughout my life. Sasa nilikuwa nimeambiwa na cardiologist huko Kenyatta, nikipata hiyo shida nitafaa kununua mashine.
Masaibu yake yalianza mwaka jana Septemba alipojifungua malaika huyu ambaye kwa sasa ana umri wa miezi 3 tu. Anatamani kupumua bila shida. Alikuwa katika hospitali ya Kenyatta wakati mgomo wa madaktari ulianza rasmi.
Ililazimika alazwe katika hospitali za kibinafsi za jamii na Tumutumu Nyeri. Mzigo wa gharama ya matibabu kaanza kumlemea. Ikasalia kwamba lazima apumue kupitia kidude hiki, mashine ambayo anahitaji kila dakika na kila sekunde. Hakuwa na uwezo wa kununua mashine yake ya gesi.
Kwa bahati mzuri, kazini wangu akatafuta na akapata kwa masista wa Kotorengo wakatusaidia nayo, lakini kwa sasa hii machine ama nisipopata hii machine ikishukuliwa sitaweza kuendelea na maisha, hata sijui kenye inaweza nipata.
Jacinta Muthoni alikuwa mhasibu na aliweza kukimu mahitaji yake na ya wanawe wawili. Sasa anategemea jamaa.
Hata kwa sasa simnyonyeshi kwa vile nimekuwa nikikuwa hospitali throughout. Mtoto wangu anatumia maziwa ya nan, na hata vile iko hiyo maziwa inatoka inauzwa 1200 na anakunywa kwa siku 3 tu. Hivyo basi imekuwa mzigo hata kwa familia yangu, na kuna dawa bado natumia kama siku moja natumia dawa za 300.
Nilikuwa nikifanya kazi, lakini sahii lazima tukae na yeye huku nyumbani ndivyo niweze kuangalia mtoto wake.
Hajui hatima yake sasa ni ipi. Mashine ni ya kuazimwa, muda atakayokuwa nayo ni Mungu anajua. Carol Nderi, KTN, Nyeri.
Bila shaka mtazamaji, ni kisa ambacho kinasikitisha mno. Tunatumai kwamba ataweza kupata usaidizi. Na wazazi wenye watoto walio na matatizo ya ubongo, kwa lugha ya Kimombo cerebral palsy, katika kaunti ya Kwale wanadai kubaguliwa na hivyo kuomba msaada wa dharura, huku visa vikiendelea kukithiri kila kukicha. Mwanahabari wetu wa maeneo hayo Tobias Chanji alitembelea waathiriwa na hii hapa taarifa yake.
Nasoro Bakari ana umri wa miaka 25 kulingana na mamake Hanifa Salim. Ila anapolala kwenye kitanda hiki na kututazama kipembeni, hutakosea ukisema na miaka 3. Ndani ya miaka 20 iliyopita, Hanifa ametembelea hospitali tofauti na hata waganga bila matumaini.
Nilipomjibu nilipomzaa hakukaa, hakutembea, hakushika, yaani tuseme hakufanya kazi yoyote yeye, alilala mpaka saa hii, yuko na miaka 25.
Anaongeza kuwa Bakari si mtoto wake pekee, kwani bintiye aliyekuwa na ulemavu kama huu aliaga hivi majuzi baada ya kuzungushwa hospitali kadhaa. Karibu na anakoishi Hanifa ni Bati Omar ambaye tunampata akimlea mwanawe Riziki Kunyapa mwenye umri wa miaka 13 na aliyepooza ubongo na viungo. Majukumu ya kumtunza binti huyu yamekuwa mengi sana kwake, ambapo amelazimika kulipia gharama ya kumfanyia mazoezi ya nyumbani kila alfajiri. Huduma zilizopo karibu zinapatikana katika kaunti ya Mombasa, hasa hospitali ya Port Reitz.
Usaidizi sasa ambaye nataka sana, nataka nisaidike kuwa apate shule ya kuwa ataweza kwenda soma na yeye kama wale wenzie.
Ulemavu huu hutokana na majeraha kwenye ubongo wa mtoto wakati wa kukua na hivyo kuathiri kutembea na kutoshirikiana kwa viungo vya mwili. Wenyeji katika wadi ya Tiwi wanasema ulemavu huu umekuwa mwingi sana, huku kukikosa taasisi kama vile shule za kusomea waathiriwa na afisi za kuelimisha wanaoishi na watoto hawa jinsi wanavyopaswa kufanya.
Hawapungui watoto kama 100 au 65 namna hii, na hatuwezi kuelewa kama limesababishwa na nini.
Hata hivyo, wakisubiri atakayekitegua kitendawili hicho, raia wa eneo hilo wamebuni shirika liitwalo Kayatiwi Cerebral Palsy, ajenda ikiwa ni kuwatafuta watoto zaidi na kuelimisha wazazi.
Hawa watoto wako na zile sura zao, hawa watoto zinatisha. Kwa hivyo mzazi si rahisi kutaka mtoto wake aonekane na watu wengine, wala kumleta kwa organization, wala kujiandikisha.
Shirika hili ambalo hata halina afisi limejitolea tu kuelimisha wazazi wanaodhani kuwa visa hivi ni vya kiuchawi na kuwa safari ya kuvuka hadi Mombasa zimekuwa za kuchosha. Katika gatuzi dogo la Lungalunga, hisia si tofauti. Likiwa kwenye mpaka wa nchi ya Tanzania, safari za kwenda Mombasa kupata matibabu zimekuwa za kulemaza pia. Msaada wao zaidi umetoka kwenye shirika moja liitwalo Kids Care Kenya. Hapa tunapata makumi ya wazazi na wanao wakiwa wamepiga kambi kupata matibabu ya bure. Ni kupitia changamoto kama hizi ambapo shirika la Tiwi hii leo liliandaa matembezi ya kuhamasisha umma na kuchangisha fedha zitakazotumiwa kujenga taasisi itakayowahudumia.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Kwale.
Na hii leo kwenye makala ya Mwanamke Ngangari tunamwangazia aliyekuwa msajili mkuu katika mahakama Bi Gladys Boss Shollei ambaye sasa anawania uwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Uasin Gishu. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na maelezo zaidi kumhusu Bi Shollei ambaye ni mkulima wa kuigwa katika eneo la North Rift.
Tunapoambua nyayo za ufanisi unyo kwa unyo na Bi Gladys Boss Shollei, jina ambalo lilishika kani mwaka 2013 ambapo aliapisha serikali ya sasa kwa njia ya aina yake. Ila kwa sasa ni mkulima mahiri katika eneo la North Rift. Baada ya kushuka kwenye wadhifa wake wa msajili mkuu wa mahakama, Bi Shollei alijitosa rasmi mavumbini ambapo alijishughulisha mno na kilimo. Anawajua baadhi ya mifugo wake kwa majina na hufuatilia hatua zote zinazofanyika pale zizini.
Sasa tulifanya hiyo kazi kabisa, so tulilelewa kama watoto wa wakulima, lakini hata si wakulima wakubwa, wakulima wadogo. Na kama ni kuchota maji tulikuwa nachota maji, so nililelewa hivyo. Hata nikiwa mtoto mdogo nilikuwa naambia mama yangu, mama, nitasoma kwa bidii ndio nisiwahi kuguza ng'ombe tena, na sitaki kuvaa gambu kwanza kwenda kwa shamba na kuvuna mahindi. Hii ni shida kubwa sana. Na siku hizi mama yangu akiniona nimekuwa mkulima mkubwa sana anacheka sana.
Kana na jitihada hizi za kubadili mawe na kuwa dhahabu, watoto wake tayari wamekumbatia mbinu hii ya ukulima kiasi cha kuwaleta wenzao kuja kutalii maeneo haya mintarafu kwa simu kubwa wa teknolojia.
Tumeona watu yetu hapa kwa hii area wako na shida, hawana ile ng'ombe mzuri yenye inatoa maziwa ya kutosha. So mtu anachunga ng'ombe mingi, kazi mingi, lakini maziwa iko kidogo. So tukasema tutawasaidia kwa kuhakikisha tuwe na ile breed mzuri kabisa. So tumeanza kufanya hivyo, ndio na tunapenda kuanza kuuzia watu hizo ng'ombe, ndio wanaweza kubadilisha ng'ombe yake 10 na anunue moja.
Ila sasa ameamua kujitosa katika bahari ya siasa ambapo amedai na changamoto chungu mbovu. Lakini ni kipi hasa kilimsukuma na kutaka kuwania uwakilishi wa kina mama?
Watu yangu pia waliongea na mimi wakasema, Gladys, we bado uko na nguvu, bado unaweza uko na hiyo akili, saidia watu yetu. Na pia wakaniendeleza, lakini kaambia basi kama kuwasaidia ni through kwenda kubadilisha sheria zenye ziko pale mbele, na pia mtu wa kuweza kuwatetea, sio mtu anaenda pale na kunyamaza na kujitetea yeye mwenyewe mfuko yake peke yake.
Bi Shollei amedai uwakilishi wa kina mama ni finyu sana bungeni na sasa umefika muda wa kubadili fikra potovu kwamba kina mama hawawezi.
Kuna watu naona, sijioni mimi mwenyewe, naona wale nasema nataka kuwa kama yule mama, nataka kusimama imara kama yule mama. Sana sana Uasin Gishu County bado tunakumbuka Chelagat Mutai. Siku hizo wakina mama hawakuweza kufika katika kupigiwa kura.
Chebomuren au kipenda Gladys Boss Shollei anasema kuwa safari ya siasa inahitaji bidii na imani kubwa, sifa ambazo anazo katika kushiriki kinyang'anyiro hicho. Elvis Kosgei, KTN Leo Wikendi, kwenye makala ya Mwanamke Ngangari katika eneo la Plateau, kaunti ya Uasin Gishu.
Na mtazamaji, karibu michezoni. Timu ya KPA ndio mabingwa wapya wa ligi kuu ya mpira wa vikapu humu nchini. KPA iliwalaza wapinzani wao Cooperative alama 76-67 kwenye mechi ya nne ya msururu wa mechi tano za fainali. Baada ya kulazwa hapo jana na Cooperative, timu hiyo ililazimika kuchukua ushindi wa mechi moja ili kutoa taji hilo ambalo mara ya mwisho kunyakua ilikuwa ni mnamo mwaka 2015. Victor Bosire alifungia KPA alama 17 Huku Tobias Onyango akiongezea timu hiyo alama 19. KPA walichukua uongozi wa alama 25 kwa 22 katika robo ya kwanza, na katika kipindi cha pili wakafunga alama 19 dhidi ya 15 za Cooperative. Katika robo ya tatu na ya nne, KPA walizoa alama 35 dhidi ya 30 za wapinzani wao na kuibuka na ubingwa wa msimu huu. Na mkufunzi wa AFC Leopards Stuart Hall amesema kwamba kikosi chake kiko tayari kung'ang'ania taji la ligi kuu ya soka msimu huu. Hall ana imani kwamba wachezaji wapya waliosajiliwa wana uwezo wa kuirejesha Ingwe katika hali yao ya zamani. Mabingwa hao wa mara 13 wa ligi kuu walimaliza katika nafasi ya 13 msimu uliopita.
It's been okay. We managed to get all our team together for just 1 week, and then with the new signings, and then we lost 5 players to the KPL camp. Now we've got them back, and we've moved training camp now to a different venue where the pitch is better, we can prepare better. So the training has been a little bit up and down because of circumstances, but the players are working really, really hard. So, credit to the players. The new players are good, all the players. I think Kimura is a very good player. Shitu is a solid defender. Dennis is a very, very good wing-back, Dennis Sikai. I think Isuza is a very talented boy. I think the new players are good players. And then the new young players are also very good. Our objective is to keep possession of the ball. Our objective is to dominate possession. But at the minute, we don't know when we should play for safety, when we should play percentages. That's why we give a couple of stupid goals away against Kariobangi Sharks, because we took stupid risks. So today we didn't take the risks. Today we got the decisions better. It's difficult, when you want your players to dominate possession and everything you do is about possession, then you have to make sure that that possession is positive. And today it was positive. Well, first half, I think first half we were not so positive first half. Second half we were very positive. So it's just getting that balance right between good possession and nothing possession.